Sowah jana akiwepo TikTok anaongea yale malalamiko yake, anafikisha Watanzania namna aone tunavyoweza kumsaidia kuhusiana na malipo yake. Si meneja wa timu kule amelambwa makofi. Umenielewa?
So,
wakati anaongea ameonyesha kwenye TikTok kuna kideli kimoja cha unga kina kilo hizi Kilo hizo
mbili. mbili. Kwa hiyo kuwa na kideli cha unga ni kosa.
Kilo 2. Mchezaji mkubwa.
Sasa unataka kilo unga unaharibikaga.
Mchezaji
Mimi mwenyewe unga nyumbani kwangu sina. Mimi unga ndani sina.
Wewe sikiliza bwana.
Ugali.
Ngoja. Ngoja. Oya, tuheshimiane. Msianze kukwepesha. Ngoja.
UCHEBE hivi ndio Ndio nimekuona Instagram unailoga Simba ndio wewe.
Waambie.
Upo na chungu.
Nimemaliza. Ile nimemaliza. Kwisha. Na leo tena saa 1 hii mnafungwa. Na hii leo tena
ndio shida ya Yanga. Ukiwakaba kwenye uwanja wao wanakukaba nje ya uwanja kwa marefa. Ukiwakaba kwa marefa huku wanaenda kwenye uchawi.
Nakwambia hizi goli 5 zilitakiwa zifike kweli.
Na zinafika.
Hizi 5.
Sio zinatakiwa, zinafika.
Yanga wana tabia ya kuwatishaga sana wapinzani. Wanapokaribia dabi Yanga kila mechi anayoicheza ya mwisho Yanga anashindaga kwa kishindo sana. Lakini sisi msimu huu
unafungwa tena.
Wacheke wayafurahia matokeo ya goli 5 iwe mwisho tarehe 29.
Nani?
Tarehe 29.
Naomba waambie. Umesikia? Ile
tarehe 1 ni wakati wa Simba kwenda kuweka rekodi zetu sasa. Ni muda wa kwenda kuweka rekodi. Kwa sababu sisi hatuna hofu kutokana na goli 5. Goli 5 Yanga sasa kutufunga. Sasa tunamhofiaje mtu ambaye ameshatufunga zaidi ya mara 6? Kwa hiyo ni muda wa Simba kwenda kuweka rekodi.
Wanaume. Mwanaume aheshimiwe.
Aheshimiwe.
Mwanaume
Na hii game ni ya wachambuzi
tarehe 1.
Shabiki aheshimiwe.
Sasa hivi acha
mwanaume aheshimiwe.
Mwanaume aheshimiwe.
Mwanaume aheshimiwe.
Kwa mwanamke ni nani?
Mwanaume aheshimiwe. Sema twende tuimbe hiyo. Mwanaume aheshimiwe. Mwanaume aheshimiwe.
Hapo mnaonesha wameshaniheshimu, si mshaona walikuwa wananiimbia. Wanaonesha wameshaniheshimu, nashukuru sana.
Sema mwanaume aheshimiwe.
Moja kwa moja.
Hebu sema, ngoja wewe mwenyewe sema.
Mwanaume aheshimiwe.
Atwende mke wetu.
Kwa hiyo umeangalia namna ambavyo game leo JKT Tanzania wamecheza. Kwanza hawakwenda kuheshimu Yanga. Sisi tunaaminigi kwamba ukiachana na Simba, timu ambayo inaweza kumzuia Yanga ni JKT. JKT kwa Yanga anavunaga, akivuna alama 3 huku kule Meja lazima draw au Yanga afungwe.
Hiyo lazima.
Hiyo ni lazima. Yaani ni kama sheria.
Simba amemzuia lini Yanga?
Lakini Umeona magoli ambayo leo amefungwa magoli mengi. Ukitaka kujua kwamba Simba anamzuia lini Yanga, tarehe 1 sio mbali. Kwa hiyo itunze hiyo kauli yako, tarehe 1 tenda kujibu.
Kuna wakina Depo, wakina Dube pia wamewaka.
Kaka unasema wakina Depo, wakina Dube, wakina Okelo. Okelo mchezaji wa kawaida. Okelo ni kama yule mchezaji wetu Mudo Mutale, mchezaji machachari.
Wewe.
Wewe mechi 10 hata goli.
Okelo ni kama Mudo Mutale.
Kama Mudo Mutale tu kaka, machachari, wachezaji machachari wale.
Sisi tunasema hivi.
Kaka, kuna wachezaji ambao wako Simba wamekuja kwenye hili dirisha dogo, wakina Onset Oura, mimi mwenyewe shabiki wa Simba na waogopa.
Yaani ngoja
wakina Liba Seguye wale. Kwa hiyo kaka, ukiangalia dirisha hili dogo ambalo sisi wachezaji tumeleta karibia wachezaji watano, wote wachezaji wameingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinatupa nguvu kwenye hii vita hii tarehe 1. Tunajua kabisa tunaenda kupambana. Japokuwa Yanga wanajipakulia sana minyama, yani wamejipandisha sana mlima.
Sisi mabingwa, sasa bingwa kwa nini siamini?
Na sisi furaha pekee ambayo tuko nayo msimu huu, si bora tukose ubingwa.
Naomba nikuulize swali.
Ila tukamfunge Yanga.
Naomba nikuulize swali.
Yaani sisi bora ubingwa tukose msimu huu. Lakini issue ya kwanza twende tukamfunge Yanga. Yaani sisi tunatamani zaidi kumfunga Yanga kuliko tunavyotamani ubingwa.
William.
Ubingwa hawezi wakauchukua.
William.
Sio, umeshaelewa?
William. Naomba unisikilize swali langu kwa makini.
Ni swali maelezo, maana swali. Haya,
uliza swali. Siku zote ukitaka ujue ladha ya chakula kitamu kwa mwanaume aliyeoa ni chakula alichopikiwa na nani?
Na mkewe.
Kwa hiyo mke wetu.
Kwa hiyo ni swali au maelezo?
Mke wetu anatupikia chakula.
Sio, umeshaelewa?
Yaani je, kila siku mnatuletea chakula ambacho
Kwa hiyo haya, acha wayafurahie ya goli 5.
Sikiliza.
Sisi tunaenda rekodi visiwani Zanzibar.
Mimi leo nimefunga JKT sijafurahia. Ni jambo tu la kawaida. Ila chakula kitamu nitakula Jumapili.
Na mke wetu.
Ambacho mke wangu amenakuwa amefanyaje? Amenipikia. Kwa hiyo karibu chumbani, karibu sebleni, jiko lipo.
Tunatunza risiti yake. Tunatunza risiti yake.
Wametunza nyingi kwenye mechi 8, 6, 7, risiti mnazo kibao.
Kwa hiyo mimi bwana, ngoja Uzuri William umejisemea mwenyewe.
Risiti hii tuanze hii. Hii hapa.
Chakula kizuri na kitamu upikiwe na mke wako
mwenyewe. Jumatatu tutamuita nani aje afanye interview.
Kila siku akiwa anashinda, wewe hauhofii kitu chochote?
Hata ndahofiaje Depu kila siku anashinda, mwalimu kila mechi anafunga. Kwa nini nihofie? Kwanza hofu kwenye vita yote ni adui namba 1. Yaani ukiwa unaenda kupigana hata na mpinzani wa namna gani, hofu ni adui wa kwanza. Daudi alienda kumpiga Goliati. Goliati alikuwa na sifa, alishaua Wafilisti wengi.
Lakini ya kuangalia historia ya nyuma, aliangalia sasa hivi naenda kupambanaje vita.
Na yule alopiga
Kwa hiyo sisi tunachokiangalia cha sasa hivi, tunamfungaje Yanga kabla ya kwenda kwenye ubingwa. Sio kuangalia Yanga kamfunga 5 JKT.
Sasa wewe
mnaweza kumfunga
Yanga. Huyu Yanga katika timu ambazo zinafungika vizuri na kiwepesi ni Yanga.
Ya sasa hivi
Na tarehe 1 tutaonesha namna gani tunaenda kumfunga Yanga.
Mara sita mmepigwa sasa hivi unasema hivyo.
Kaka, Simba inavyocheza sasa hivi tunaficha silaha zetu, tarehe 1 ndio tunaenda kuonesha silaha za kivita.
Sasa Wao wanawaza kumfunga Yanga.
Tunatumia kiwembe.
Lakini sisi tumeshavuka hizo level za kumfunga Simba. Sisi tunawaza kimataifa sasa. Sisi tunawaza msimu ujao tunajipangaje?
Kimataifa unawaza msimu wa 2024 Yanga alama 8, 2025 alama 8, 2026 alama 8.
Tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Afu angalia Angalia tulipotoka sisi
Unawaza kimataifa. Wewe kila wakati unaishia 8 8 8, unawaza kimataifa. Kimataifa gani? Yanga kwenye malengo kimataifa, kwenye hatua hii ya makundi ndio mafanikio ya kwao. Sisi Simba ndio tumefeli. Simba alikuwa anaitwaga mwaka robo kutokana na kwamba robo ndio ilikuwa maisha yetu. Kwa hiyo msimu huu Simba ndio tumefeli, Yanga wamefanikiwa, wametupeleka Guantanamo, sehemu ambayo wao wanaamini zaidi matokeo. Pale pale Guantanamo sisi ndio tunaenda kuwa manyampala.
Pale
Wanaenda kuwa manyampala.
Uzuri Nyampala anapatikana gerezani.
Sahihi.
Umenielewa? Nyampala anapatikana wapi?
Gerezani.
Na gereza tumelichagua liko wapi?
Guantanamo Bay.
Umenielewa? Kwa hiyo sisi tunakwambia tunaenda kutambulisha rasmi kwamba Nyampala ni huyu hapa kwenye hili gereza. Kwa hiyo kila atakayekuwa anafungwa na Yanga anakuwa anatambua uongozi wa gereza ni nani?
Nyampala.
Nyampala.
Ah, ngoja, Nyampala ni nani?
Ni Simba.
Huyu hapa mwambie huyu.
Kwa hiyo wale sijali, tumeipokea. Umenielewa?
Kwa hiyo pale pale
sisi tukimfunga huyu ndio mkubwa. Maana ya Nyampala, unaposema Nyampala gerezani ni mtu aliyekaa kwa muda Umenielewa?
mrefu.
Huyu Simba amefungwa kwa muda mrefu na nani? Kwa hiyo Jumapili anaenda kudhihirisha kweli yeye ni nani?
Nyampala mpya. Nyampala mpya. Pale pale Guantanamo kuna wafungwa walitorokaga. Tutaenda kuwaonyesha ni mfungwa yupi na yupi alitoroka. Mechi hiyo nakukumbusha Alassane Kante amerudi pale katikati, Caicedo pale katikati ya kiwanja.
Usisahau, umesikia?
Ngoja Yaani ngoja kwanza. Labda eti wewe unaamini parachichi linaweza likaharibu shughuli?
Hapana, haiwezekani, haiwezekani.
Umeona sasa wanaleta unyakyusa kwenye interview. Wanaona parachichi.
Mimi nashukuru.
Umesikia? Nawakaribisheni tena. Kama mimi bwana harusi, naomba sana watu wa pembeni msilete maneno, maana bi harusi anaweza katoroka. Anaweza kaona kwamba hakuna haja ya kwenda kwenye anniversary yetu.
Akakimbia.
Umenielewa? Akaamua kula nini?
Kula ngebe pembeni.
So tunawaombeni.
Futulu.
Sawa. Tunawaombeni wapambe mpunguze maneno. Wapambe mpunguze nuksi.
Na la mwisho
tunahitaji Guantanamo Bay.
Imeshafika saa 1:15 tukamwangalia mnyama.
Sikiliza kwa tuwape la mwisho. La mwisho ni kwamba hiyo siku mwenyekiti asiguswe. Mwenyekiti wa klabu tunaomba kabisa. Yaani mpira ukiisha mwenyekiti Mangungu asije akaguswa na mtu yoyote. Yaani kama kuna ulinzi ambao utakuwa kufanyike ni kwa mwenyekiti Mangungu.
Sasa hivi timu ya
mtu ambaye wananchi tunamhofia.
Sasa hivi timu ni ya boss.
Mangungu Atalindwa na nani?
Sasa hivi timu ni ya Mangungu. Timu sasa hivi ni ya Mangungu.
Bosi kila siku anashinda Instagram transformation leo hivi.
Sasa hivi Timu ni ya Mangungu.
timu kwa Hamisa Mobetto.
Baada ya transformation Mangungu ana katiba na ana Simba yake.